J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, bado tuko hapa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona tumeanza kuongea na wadau wa soka, mashabiki, kile ambacho naona leo kinaenda kutokea hapa majira ya 1:15 za usiku. Maana hiyo sio jioni, ni usiku tena, baada ya iftar watu waenda kushuhudia mchezo wa NBC Premier League. Niko na shabiki wa Young Africans ambaye yeye leo kikanuni hapa ni mwenyeji katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mambo vipi kaka?
Fresh kaka.
Hii nakushikia mwanangu, shwari?
Uhakika hiyo.
Uhakika. Umependeza na uzi wako mapema sana umefika Benjamin Mkapa. Kipi ambacho kimekuhamasisha? Leo ni siku ya dabi ya Kariakoo bwana. Bila uoga, na pande zipi ambazo unatokea?
Mimi nimetoka Singida.
Singida. Maeneo yapi? Manyoni au wapi?
Jineri pale na kiwanda cha pamba kinaitwa Biosostain pale.
Au sio? Mapema sana. Umekuja Dar lini?
Nimekuja tangia juzi.
Kwa mishe gani? Dabi ya Kariakoo au kuna mambo mengine?
Kuna mishemishe ambayo nilikuja kufanya na vile vile nimeamua kuja kuangalia game ya Yanga na Simba.
Wewe unategemea nini leo kuona?
Matokeo tu. Matokeo inatakiwa mtu alale na viatu. Mnyama akae. Na vile vile huyu ni jamangu, ni mtani huyu. Sasa nimemleta hapa mimi nalipa aingie apate burudani kwa kuwa atatoka na matokeo ya ovyo. Hapa lazima akae.
Bwana, upo katika mitandao ya kijamii, umeona kilichotokea jana?
Kwa kweli hapo mimi sijafuatilia.
Watani bwana, mmewazuia watani wenu Simba kufanya mazoezi jana hapa usiku.
Hizo ni propaganda tu. Uoga. Uoga.
Oh, ni uoga. Mtani wako amesema bwana leo aleti timu hapa, kwamba ashiriki kwenye mchezo huu kwa sababu mnamfanyia fitina nyingi sana.
Amna, yeye tumeshamzoea udambu udambu ambaye yeye anaona Yanga anaye, yeye anaogopa. Kwa hiyo yeye asije akaogopa eti kutokuingiza timu. Sisi tunataka pointi 3 kwanza ili tukae kwenye kilele cha kuchukua kombe.
Kwa bwana amekuja kushuhudia dabi ya Kariakoo, lakini Simba anasema kwamba leo hatoshiriki kwenye mchezo wa leo. Wewe kama mdau wa soka unaichukuliaje?
Wenyewe walete timu, waache uoga. Ligi bado marathon. Alafu bado kuna mechi kama yeye anaye kama mechi 9 hivi. Kwa hiyo asiwe na uoga, yeye alete timu, atapata matokeo kama amejipanga. Ila uhakika sisi bana Yanga hatuna mambo mengi.
Lakini ulipata taarifa kwamba mtani wako hatoshiriki kwenye mchezo wa leo?
Nilisikia ila sina uhakika kama ataleta timu.
Uhakika wameweka kabisa kupitia peji zao taarifa.
Kama ni hivyo sisi tutaingia uwanjani, kanuni ndio zitaongea. Kwamba yeye asipoleta timu atabaki yeye kama yeye, sisi tutaingiza timu pointi 3.
Lakini na yeye kanuni sitakuhukumu, umemzuia kufanya mazoezi.
Hiyo ni viongozi huko na hayo masuala ya huko na nani, siwezi kuingia sana huko.
Sawa, wewe kwa hiyo unaambia nini sasa wadau wa soka, mashabiki wengine ambao hawajafika Benjamin Mkapa? Kuna mtu ameona taarifa hiyo kupitia klabu ya Simba, anaweza akasema mimi sifiki uwanjani, mechi kutakuwa hakuna. Wewe unamwambia nini mtu kama huyo?
Wajitokeze. Kikubwa wenyewe waje tu uwanjani, wajue kwamba leo ilikuwa ni tarehe 8 Simba na Yanga wanacheza. Wenyewe kukaa nyumbani sio solution, nitakiwa waje uwanjani. Yaani kikubwa wenyewe watokezee uwanjani tu.
Kwani ongea na mtani wako. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, vipi?
Shwari kabisa.
Fresh.
Sauti kidogo bwana, wewe jamaa amekuleta uwanjani, wewe ni Simba Sports Club. Kwanza hizi taarifa umezipata kwamba leo hamtoshiriki?
Nilizipata. Ila usiamini sana mambo mtandaoni.
Sogea hivi kidogo.
Vitu vya live ndo vita
Wewe bado uamini taarifa ya klabu yako kama imekwambia leo haitoshiriki? Mimi
utaamini ile saa 1:30 kama kweli hawataingiza, lakini kwa wakati kama huu hamna mtu anaweza kaamini. Wewe mwenyewe sidhani kama unaamini.
nimeona Simba amesema.
Wamesema ila hawajaonyesha.
Okay. Wewe unaamini leo kitapigwa kama kawaida?
Kama kawaida. Kama kawaida.
Unamuonaje lakini mtani wako? Maana huko kwenye mitandao tunaona wakianza kusema kwamba mmeogopa mechi.
Huyu kama unafuatiliaga vile viklipu vya Bwana Senga, huyu ndo ndugu yake. Kwa hiyo maneno mengi, kwa hiyo tusubiri tu nanili. Tusubiri game.
Na uzuri nibeba kibegi kabisa cha huduma ya kwanza, maana huyu kidogo waga na matatizo ya kuanguka na kifafa.
Imani
Kwa hiyo nitajitahidi, ndio maana niko naye.
Imani yako kwamba leo unapata ushindi.
Swala liko wazi kabisa. Swala liko wazi kabisa. Kama wamepigwa na Tabora, timu kubwa kama hii washindwe kweli?
Lakini hata msimu uliopita walifungwa na Ihefu, wewe ulishindwa kumfunga.
Zilikuwa figisi tu, afu uchawi si walianza mapema, kwa hiyo ndio maana kwa wametuzidi mbinu.
Neno la mwisho unawaambia nini sasa wadau wa soka ambao wamefika Benjamin Mkapa, wanashuhudia hali ilivyo mpaka sasa hivi? Nini ambacho unaweza kuambia?
Yaani wenyewe wafurahi tu soka, wakaribie. Je, tufurahi soka kwa pamoja.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.